Nataka nikupende mpaka uchanganyikiwe.
Kweli?
Nikupende mpaka ujisikie kwamba ya kweli sasa hivi sasa napendwa, uenjoy mtoto.
Wacha.
Unajua nakuona mtoto mbichi, yani nakuona kama kitoto cha 2000 hivi yani. Sasa nataka nikuweke sawa mtoto mpaka ung'ae hivi ukipita mtaani. Wale watu waliokuwa wanakuambia shikamoo, wakwambie mambo binti,
Unajua mimi unanichanganya. Unanichanganya afu unanimaliza vibaya mno.
na bado nitakuvuruga sana.
Aise, nasikia raha sana. Sana. Sasa hivi vijana wengi wanatongoza watu wazima, wala si yani si geni hilo. Wanatongoza mimi ni wengi mno.
Wanakutongoza.
Sana tu. Kwa nini usinitongoze?
Wanakuja vijana.
Aya, vijana sasa hivi wenyewe
Wanajua una mawe.
wanatongoza kwa sababu ndio walivyoamua. Lakini wengi tu wananitongoza. Like kama ingekuwa ni yule mama ambaye ni mwepesi yule ni nini
Wanakuita shangazi au wanakuita?
Wanaita tu, mwingine utakuta anaita dada. Sasa ukiangalia mtu anakuita dada unabaki unacheka mimi dada. Sasa haya. Sio unaniita mimi dada, haya kaka unasemaje?
Lakini kuna wengine wanakuita baby.
Na mimi hakuna mtu ambaye alishawahi kuniita baby. Kwa mfano kama hivi mtu ananihitaji mimi hapa ananiita baby. Kwanza hakuna kitu ninachokichukia kama jina la baby. Kwa mtu mzima kaitwa baby, mtoto ataitwaje jamani?
Kwa hiyo unapenda wakuite vipi?
Mimi hata mamangu napenda niite Lazizi.
Azizi.
Naam, naitwa Manyanya. Unajua kitaalam au in mathematical way unatakiwa usupport kwa kuangalia kazi zetu, na usisahau pia kusubscribe kwenye Maks Media ili uweze kupata habari zote zinazohusiana na dunia na maisha tunayoishi kila siku. Nawapenda sana.
Mpenzi mtazamaji wa Maks Media, siku ya leo tumekutana na Mahabuba. Si jina bwana hili. Anaitwa Mahabuba, au sio bwana? Ni mama ambaye anapatikana kwenye series ya Dunia, au sio bwana, ambayo amecheza kama mama ambaye ni mama fulani hivyo, mama wa mjini wenye mishe zao, maisha fulani hivi, lakini pia bado wanapenda vijana wadogo kutokana na wenyewe ni masingomao, hataki kuolewa, lakini bado wanapenda vijana wadogo kutokana na pesa zao. Tupo naye live hapa. Mama, shikamoo.
Marahaba za kazi.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Umependeza.
Asante, nawe pia.
Mahabuba huyo.
Ndo mie.
Unatumia jina la Mahabuba hilo hilo?
Hapana, kwenye dunia naitwa Madam Suji.
Mama Madam Suji.
Madam Suji.
Oh, lakini Mahabuba naona wewe kama Kibenteni.
Mahabuba kwenye Kibenteni. Wakati niko na Lazizi wangu Kicheche, tulikuwa tunaitana Mahabuba Mahabuba. Ndio trend mpaka kesho.
Mahabuba. Kibenteni ile ile bamba ile.
Sana tu.
Nadhani pale ndio ulimwengu ulivyouona sasa.
Sana.
Kwa uchache tu Kibenteni tuizungumzie.
Kibenteni ni series moja ambayo ilikuwa ni nzuri sana. Na pia ilikuwa imehiti, imependa sana na mashabiki.
Shabi.
Lakini pia katika tetesi nilizozisikia hapo nyuma kwamba wanadai kwamba Kibenteni irudiwe tena.
Rudiwe. Na itarudiwa.
Sijui jinsi bosi wetu anavyofikiria kama ataipiga season 2 basi tutaifanya kazi.
Okay. Sawa. Baada ya Kibenteni ukaja kwenye familia ya Mzee Kicheche, ulikaa kama mama fulani hivi ambaye ni mchawi chawi.
Baada ya Kibenteni nikaja kwenye familia Mzee Kicheche, mle nimecheza ni mama ambaye ni mchawi sana, mwenye uchawi wangu mjini.
Wamekuhamisha kwenye ulimwengu mwingine kabisa.
Kwenye yani mimi vyovyote unaponipanga mimi nakwenda tu.
Unakwenda. Na mle ulitisha mle.
Sana tu.
Jicho jicho.
Lakini mimi nilikuwa naokota kuni kimiujiza mle. Kila mtu alikuwa anashangaa unazokotaje.
Papa.
Mimi nazivuta tu.
Ilikuwa ni series ya namna gani kwako?
Ilikuwa ni series moja ni nzuri sana sana. Alafu nilitokea kuipenda sana tu.
Ulitokea kuipenda. Kutokana na vile ambavyo unapaswa paswa makuni kwa miujiza ujiza
Naokota kuni kwa miujiza.
unakula watoto wa watu.
Kula nilikuwa siri.
Ila
Kula nilikuwa siri, ila nilikuwa ninawahangaisha tu kidogo.
unaangisha kidogo. Okay.
Wakinitibua basi mimi nilikuwa naibadilisha dunia, nilikuwa naibadilisha anga.
Okay. Sawa. Umecheza Kibenteni, alafu pia ukaja kwenye familia ya Mzee Kicheche. Ipi ambayo ilikupa ilibamba sana mtaani? Yani mtaani status yako ikawa nzuri. Nadhani ile ya familia ya Mzee Kicheche ilikuwa mbaya kwamba walikuwa wanakuona labda huyu mama mchawi huyu.
Na ndio hivyo. Na ndio hivyo. Yaani ambayo ilikuwa imebamba sana ni Kibenteni. Kwa jinsi nilivyo play mle.
Okay. Na ile ya familia mzee Kicheche wakawa kuona mwanga huyu mama.
Sana mpaka wengine wakawa wananiogopa, kaja ndo kazi yangu halisia. Kumbe maskini ya Mungu ni kazi, hata jinsi ya kuanga kwenye sijui.
Walikuwa na kuogopa mtaani.
Sana tu. Sana tu. Na kujaribiwa nimejaribiwa.
Tena.
Aya.
Wataka kuangalia umo. Uliumwa siku uliumwa?
Kujaribiwa. Sijaumwa. Sasa unajua sisi watu wengine tuna makarama yetu bwana.
Kwa hiyo kabisa watu wamekuja.
Wamekuja kabisa na wakasema kabisa bwana yule mama kiboko. Sababu unapocheza series kama zile za uchawi, kujaribiwa ni lazima.
Lazima.
Lazima kujaribu.
Kwani hawaelewi kama unaigiza?
Wanajua si basi tu wanataka kukupima uwezo wako. Au wewe wanataka kupima uwezo wako ukoje.
Kwamba huyu anaigiza kweli au kweli hata kama anaigiza lakini yamo.
Lakini sasa mimi kidogo amenikuta alhamdulillah. Lakini kuna wengine wanatetereka kama akiwa wepesi unatetereka.
Unatetemeka kabisa. Kwamba wanakuwaga wamezamilia.
Ndio.
Mambo makubwa haya nayo.
Wanaona Yesu anafanya kazi sasa, ngoja tumjaribu kama huyu mwenzetu au mzito.
Au mzito. Kwa hiyo unaona kama unawazalisha au inakuwaje? Wenyewe wanapoonaga unaona kama mnawazalisha au
Naona katika fikra zao kwa nini wanatuzalisha, wanafanya mambo yetu hii.
kwamba kwa nini anatuzalisha?
Ndio maana na wenyewe wanaona bora kwanza tumjaribu huyu yukoje.
Au na wewe kweli uimo?
Wapi? Wapi?
Haumo kweli?
Aya, si katika hayo mambo.
Lakini kidogo.
Wapi? Wapi? Hata familia yangu wenyewe katika hayo mambo.
Haiamini.
Yani hata katika familia, kwa sababu hata mimi mamangu mzazi kashawahi kutuambia watoto wake wote, mkiniona mimi mama yenu ni mchawi, nimalizeni.
Nimalizeni.
Ndio neno lake kubwa, wala msiniache.
Okay.
Lakini katika familia yetu sisi vitu kama hivyo hakuna na havipo. Kwa sababu sisi, mimi familia yangu imebezi sana kwenye dini.
I say, kwa maneno sasa walivyokujaribu, walikujaribu wakati umeshamaliza ile sini au bado hujamaliza? Uko katikati tu.
Bado wakati tuko bado tunaendelea na kazi, walinijaribu.
Ikawaje?
Sasa wenyewe sasa kuna kitu amekiona kwangu. Sasa wewe unafikiri katika maisha mtu utakaa mwepesi?
Na ukaendelea na kazi kama kawaida.
Huwezi ukakaa mwepesi katika maisha.
Haiwezekani.
Huwezi ukakaa mwepesi. Lazima utajikinga tu wewe mwenyewe.
Lazima ukajikinga.
Kwa hiyo kipigo amekiona. Kipigo amekiona.
Wamekiona kipigo.
Au sikione kwa sababu gani?
Wamekiona.
Ndio, kwa nini asikione? Wamekiona ndio. Sasa kwa mfano kama ningekuwa mwepesi nafikiri saa hizi hata kwenye dunia mimi ningekuwepo.
Singe. Ina maana ungeumwa kabisa.
Wale alafu hawabatishi wale, wakikuamulia hawabatishi.
Hawabatizi.
Hawabatishi.
Walizamiria.
Sasa wewe mpaka mtu anahadisia unafikiri alikuja kunizamiria bwana.
Yaani kuonesha tu kwamba unaweza au ile karakta ulicheza sana. Hadi ikawa nani?
Kuicheza lazima uicheze kwa sababu boss anapokupa character lazima uitendee haki. Kwa nini usitendee haki? Na maana usipotendea haki unaiangusha kampuni na mpaka boss unamwangusha.
Unamwangusha.
Au unamwangusha director mwenyewe.
Okay. Ada hataki uzembe.
Ya, director anataka uzembe kwenye kazi yake. Yeye anataka kazi iende mambo yawe mazuri.
Au ya mazuri. Maana akibahatika yeye, wewe ndio unaonekana.
Sana sana tena sana zaidi ya sana.
Asilimia kubwa wewe ndio unaonekana kuliko yeye.
Ndio.
Sasa wewe umfanyie mchezo tena.
Na ndo hapo alafu ndo kazini kwangu sasa inakuwaje?
Afu unataka ugali hapo jina lionekane.
Sasa je, kwa sababu unapofanya kwenye makampuni, kwenye mashirika unapofanya kazi, lazima utende vizuri uonekane na bosi akupende na upate sifa kazini. Sasa bosi anakupa kazi, alafu wewe unalegalega inakuwaje? Na maana wewe sio mfanyaji kazi, umekuja kubipu tu.
Ila yale maono yale wakati una nani uko unaona unawanga.
Mauno tena.
Sasa wale mnachengisaga hivi. Au ni kufanyaje kule?
Ndio kuanga kwenyewe huko.
Ndio kuanga kwenyewe. Waliona kwa kweli halali wawafanyie hivyo. Wewe ulifanya kabisa.
Kwa sababu mambo yao mengi si tunayajua. Na tunafanya lazima akasirike.
Wakasirika kwamba huyu mama watu.
Lazima akasirike, hawapendi. Yaani ukitaka kugombana na mtu kama wa design iwe bwana, fanya mambo yake.
Anaona kama unamuumbua.
Mama we, sana tu.
Aise, sawa. Sasa wakakutoa kule, wakaona sasa huyu ataumwa sana, wengine tumbadilishe sini nyingine. Wakakupeleka ipi?
Ile nilipiga mwanzo mwisho mpaka tumemaliza series.
Okay, sawa. Baada ya kumaliza familia mchezo
Kicheche. Tulipiga ile mwanzo mwisho yetu. Tulipopiga kule mkataba nani ulivyoisha kule mkataba wa nyumba.
Alikubali kunyolewa upara.
Nilikubali kunyolewa kwa sababu ni kazi. Mkataba ulivyoisha Kisarawe ndo tukahamia hapa.
Kahamia Okay. Sawa. Sasa kwenye dunia, au sio bwana, kwenye dunia yetu. Ile dunia yako, ile maisha yako yale.
Yale sio maisha yangu. Ni maisha ya kazi tu.
Maisha ya kazi.
Maisha ya kazi.
Lakini haupo hivyo.
Mimi sipo hivyo. Mimi na mume wangu jamani. Mimi na mume wangu.
Una mume kabisa?
Sasa kwa nini siwe na mume?
Unajua kweli huna.
Wapi? Na mume vipi?
Mama mjini.
Kwa mama mjini, kwa jinsi unajua mara nyingi wanasema Waswahili kwamba umaridadi unafichwa maskini. Jinsi unavyojiweka lazima watu wakuone mama mjini, kwa sababu huwezi ukaishi mjini alafu ukajiweka ovyo, kitu ambacho hakiwezekani. Mtu anakaa ovyo sio kama mwingine. Mwingine ni hulka tu ya uchafu, lakini kuna mwingine hapendi kwa vile kutokana na nini, na kipato alichokuwa nacho au na kutokana na jinsi anavyoishi na mume wake. Unajua utakuta wanaume wengi wa Kiswahili wengi hawajui kuwapendezesha wake zao, ni mwanamke mwenyewe bidii yake.
Bidii yake. Oh. Unajituma binafsi au ndo mume wako anataka hivyo?
Kujituma binafsi.
Yaani wewe unajipenda binafsi au mume wako ndo anapenda ujipende?
Mimi najipenda mimi mwenyewe binafsi. Mimi unavyoniona najipenda mimi mwenyewe binafsi toka niko msichana mpaka hivi nilivyo. Kwanza hapo unavyoniona mimi nina kila aina ya mavazi unayojua wewe kwa mwanamke. Yote ninayo. Yote ninayo. Yote. Mimi nina mavazi mchanganyiko maalum.
Unachagua tu nitoke wapi, nitoke vipi?
Nikiamua kuvaa mapensi na raba navaa, nikiamua kuvaa suruali na matisheti navaa, nikiamua kuvaa skin tight na mablauzi makubwa navaa, nikiamua kutoka kimama navaa, nikiamua kutoka sasa ile yale mavazi ya kujiheshimu.
Kujiheshimu yani.
Kama juzi nimekuja nimepiga baibu langu, nimepiga na nikabu, nikaingia kambini.
Kujua mchezo wako.
Kwa hiyo mimi huwa nabadilika kama kinyonga. Mimi huwa nabadilika kama kinyonga, huwa sitabiriki.
Okay. Kwenye dunia umeigiza kama ni mama fulani hivi wa kidunia, ana ushauri lakini bado ana mipesa yao, yani pesa yao, yani hebu tu share kidogo experience yako.
Kwenye dunia ile karakta yangu ni wakina mama wale ambao wa vikoba. Lakini vikoba vyetu sisi katika dunia ni wale wa mama ambao tuna pesa zetu. Yaani sio vijipesa, tuna mapesa yetu.
Pesa yenu.
Kitu chochote unachotaka kufanya muda wowote, wakati wowote, unafanya kulingana na pesa yako. Sababu ukiwa na pesa kitu chochote unafanya.
Okay.
Lakini pia tulikuwa tuna ushauri mbovu kwa mtoto wetu Vai. Tulikuwa tumshauri vizuri kweli ana mume, lakini sisi tulikuwa kama tunampotosha.
Wivu ilikuwa au baada ya kuona ana mume ambaye ana pesa.
Alikuwa na mume na pesa, alafu sasa yeye alijibweteka, kwa sababu unapoishi na mwanamume maisha haya sio kujibweteka. Unatakiwa wewe mwenyewe pia uwe na njia mbadala ya kutafuta hela.
Okay. Oh, kwa hiyo mkawa mnamshauri, lakini pia mkawa mnamshauri, naona kuna mshauri anunue kiwanja au kile kiwanja kiwa kigereshe, lengo mumchukulie.
Hamna ile sisi tulikuwa tunamwambia kweli anunue kiwanja, asikae kumsubiri mwanamume. Kesho na kesho kutwa bwana Manyanya kama angemwacha, ina maana anarudi nyumbani anakuja kuanza moja. Sasa katika maisha ya sasa hivi kwa mtoto wa kike hutakiwi uishi kama golikipa.
Okay.
Unasubiri tu mume aje upokee vilivyomo, umpikie ule ulale. Hapana. Unatakiwa na wewe mwenyewe una struggle, unatafuta, unawekeza mabiashara yako. Sisi tulikuwa tunamshauri kwa mambo.
Anaona kama mnamyumbisha.
Aliona kama tunamyumbisha au tunataka kuivunja ndoa yake.
Kweli akiangalia kwamba nyinyi wote hamjaolewa, mnamshauri nini?
Sasa kwa mfano kama sisi wote tujaolewa, lakini hapo nyuma tulikuwa tumeolewa, tumeachika. Ina maana tunajua maana ya ndoa ni nini. Kuachika inategemea umeachikaje na mume wako yeye. Lakini pia unaweza
Unaweza kuwa umeacha mwenyewe au kaamua.
au mwanamume mwenyewe ndo kaamua. Na kwa sababu mara nyingi wenzetu wanaume akiwa na kimada nje, aisee, ndani ya nyumba moto unawaka. Hata kitu ambacho nachomshauri ni kizuri kwake yeye ni kibaya. Sasa kuna kuachika, umeshindana na mwanamume, unaona kwa nini ananibuguzi? Hata kama utaamua wewe kumwacha mwanamume kwa sababu umeshachoka na visa vya ndani, unaona kwa nini nipate shida wakati na mimi nina uwezo wa kutafuta. Basi unaamua kujiengua, unatafuta maisha yako.
Unapokuwa mama wa mjini, unakuwa mama wa vikoba vikoba, lazima ujipende, uoneshe uhalisia kwamba yes, mimi ni mshangazi, hata kama nikiwa na kijana, nikitaka kijana yeyote, kwa sababu kutokana na pesa ni lazima nioneshe uhalisia wangu.
Ukiwa ni mama ambaye mwenye pesa, lazima uwe maridadi. Huwezi kuwa na pesa alafu wewe mwenyewe ukawa mchafu, ni kitu ambacho hakiwezekani. Aisee. Kwanza atakucheka, yule ana pesa alafu mtu mwenyewe anakuwa mchafu. Aisee, Unatakiwa uwe maridadi. Na kwa sababu mama wengi wa sasa hivi huwa wanapenda vijana vidogo. Yaani ukiwa na pesa yako ndiyo inakuruhusu ni kitu gani ufanye.
Kama vijana unapata.
Unapata sasa kwa sababu si ya pesa yako. Kwa sababu mara nyingi vijana wanapenda kulelewa. Vijana mara nyingi wanapenda kulelewa. Sasa kama unapomhitaji lazima umchukue na lazima umlee. Sikataka mwenyewe.
Unapenda mteremko.
Anapenda mteremko. Basi haina shida hiyo.
Niliona ulikaza pale kwa Jordan ulivyomfumania alivyokuja binti mwingine. Ukasema vipi hapo? Uligundua kwamba huyu atakuwa nani huyu?
Yule mdada alivyokuja sikugundua kama ni mwanamke wake.
Okay. Lakini dalili zikawa
Lakini dalili zilikuwa zinaonyesha. Kwa sababu mimi nilikuja nimemfuata kibenteni wangu, nimeshamwandalia maankuli, nimemfuata ili aende twende tukale. Mwisho wa siku anakuja mgeni, mimi simuelewi, na yeye alipokuja kuniangalia akawa hanielewi, anajua mimi ni mamake. Kumbe mimi ni mpenzi wake.
anajua ni mama.
Na mimi ndo mwanzilishi. Alipokuja sasa nikamwambia unakwenda kuongea naye nje. Ni kitu gani ambacho utakwenda kuongea nacho nje wakati mimi nisikijue? Ongeeni hapa hapa. Sasa baada ya kusema mimi yule ni mpenzi wangu, baada ya kumwambia Jordan yeye kumwambia kwamba yule mimi ni mwanamke wangu, ndo akashtuka sasa, kumbe huyu ni mpenzi wako, mimi nilikuwa najua mama yako. Akamwambia huyu ni mtoto wa mwaka 2000, huyu ni mama mwaka 2000.
Mbili.
Utasemaje mimi ni mama yangu? Mimi naweza kuwa na mama kama huyu? Akanauliza, nikamwambia mimi huyu ni mwanamume wangu. Nikamuuliza wewe kwa Jordan ni nani?
Hapo umechafukwa.
Shati buka hapo tena, nachukuliwa ngoma yangu, mimi nitakubali wapi? Wakati mimi na gharama.
Unatoa hela kibao.
Nimeshatoa hela kibao, wakati mshahara nalipwa 50,000 na mimi nimeongeza 50. Si milioni 500,000 na mimi nimeongeza 5, si milioni 1 hii. Sasa mimi yeye ana uwezo kutoa milioni 500,000 kumpa yule? Hawezi. Ina maana pesa zangu mimi ndo zinatumika kwake yeye.
Utaki hicho kitu.
Haya.
Lazima uwe mbogo.
Kwenye sekta hiyo tena lazima uwe mbogo ndugu yangu.
Na wanavyojua ukinani? Ukisusa.
Ukisusa nzio twala. Twampenda alaye sembu sakata kula ndo tunampenda zaidi.
Lakini rafiki yako akawa anakuzunguka pale.
Rafiki yangu nasikia rafiki yangu ananizunguka. Mimi nimepata tetesi tu kwamba rafiki yangu ananizunguka, lakini na yeye ataingia ndani ya 18 yangu.
Nani wewe na yeye nani mwenye mkwanja?
Mimi ndo mwenye mkwanja.
Wewe ndio mwenye mkwanja.
Kwa sababu mimi ndo mchezeshaji wa vikoba. Na kama mchezeshaji wa vikoba, yeye kampenda mwanamume wangu kwa sababu ya umaridadi wake na uzuri wake.
Uzuri wake. Wakati wewe ukigaramia.
Wakati mimi nikagharamia. Sasa yeye anataka kunizidi mimi keti. Yeye hela kumpa mpaka achukue vikoba kwangu, hela vikoba kwangu ndo ajamnunulie nyumba.
Aje mnunulie nyumba. Na anamnunulia nyumba baadaye ukigundua kama amenunua nyumba.
Akigundua nyumba si ndio vizuri ya kwangu mimi na Jordan. Yeye kanunua kwa kujipendekeza.
Kwa hiyo itakuwa patapotea.
Itakuwa patapotea. Utaingiliaje mamlaka ya rafiki yako? Tafuta wako.
Tafuta.
Sasa wewe rafiki yako kashampata wa kwake, wewe tena unaenda kuingia hapo bora una wapi?
Na yule kijana anapenda pesa, angalie.
Angalii, tena angalii kabisa.
Vijana namna hiyo wapo wengi sana mjini hapa. Huwa wanakuchukiza kiasi gani unavyoona kijana mdogo anatembea na mama mtu mzima alafu kisa tu pesa?
Mimi kunichukiza hanichukizi kwa sababu ndio maisha sasa yaliokuwepo. Huwa hanichukizi, lakini pia unatakiwa mama kama mama na wewe unaangalia mwanaume wa umri gani, sio wadogo zaidi.
Ndogo zaidi.
Sio wadogo zaidi kwa sababu maisha yapo na toka enzi za mababu zetu na mabibi zetu yapo mpaka sasa hivi. Sasa hivi tu yameibuka, yamekuwa wazi sana kwa sababu jinsi ya utandawazi.
Ya utandawazi.
Lakini yapo toka enzi hizo. Kwa hiyo hatuwezi kushangaa.
Kwamba alikuwepo. Sema saa hizi anaonekana kwa sababu ya utandawazi.
Yalikuwepo, lakini hatuwezi. Sasa hivi inaonekana kwa sababu ya utandawazi, lakini zamani mpaka umwambie bwana yule pale na yule pale, yule mwanamke na mwanamume, mwanamke mkubwa, lakini sasa hivi ni ile hadharani sasa.
Ushauri wako ni upi kwa vijana?
Ushauri wangu mimi kwa vijana, mimi ninawaambia wasikae wakajibweteka, wakategemea mishangazi kwa sababu wana hela, wafate mteremko, wajitume kwa sababu ajira zipo nyingi na biashara pia zipo nyingi. Kama ajira ni ngumu, basi wanaweza kutafuta njia mbadala kwa ajili ya kutafuta pesa, wakajikimu maisha yao hii.
Hilo umependeza.
Asante.
Hii bei gani?
Hii ndugu yangu mimi nimeletewa tu zawadi kipindi kirefu sana.
Na umevaa sare na nani yake?
Na Irene zote imebeba zawadi. Mtu akikupenda huyu mama basi yaka na zawadi, asante. Kwa hiyo zawadi hata kama ukipewa, hata kama ukiona ni sio nzuri, usimuonyeshe yule anayekupa kwamba kesho anaweza akawa na kikubwa zaidi ya hicho.
Ukakikosa, basi wewe unapokea unavaa, ili mradi naye akikuona anajua mama kavaa zawadi zangu. Anafurahi, kesho anakutafuta kingine kikubwa zaidi ya hicho.
Kwa sini ambayo umecheza kwenye Dunia lakini pia kwenye Kibenteni, kuna baadhi ya vijana labda wanakufuata wanavyokuona hivyo kasema ya mama kweli atakuwa kweli anapenda hivi.
Na sasa hivi vijana wengi wanatongoza watu wazima, wala si yani si geni hilo. Wanatongoza mimi ni wengi mno.
Wanakutongoza.
Sana tu. Kwa nini usinitongoze?
Wanakuja vijana.
Aya, vijana sasa hivi wenyewe
Wanajua una mawe.
wanatongoza kwa sababu ndio walivyoamua. Lakini wengi tu wananitongoza. Like kama ingekuwa ni yule mama ambaye ni mwepesi yule ni nini,
Wanakuita shangazi au wanakuita?
Wanaita tu, mwingine utakuta anaita dada. Sasa ukiangalia mtu anakuita dada unabaki unacheka mimi dada. Sasa haya. Sio unaita mimi dada, haya kaka unasemaje?
Lakini kuna wengine wanakuita baby.
Na mimi hakuna mtu ambaye alishawahi kuniita baby. Kwa mfano kama hivi mtu ananihitaji mimi ananiita baby. Kwanza hakuna kitu ninachokichukia kama jina la baby. Kwa mtu mzima kaitwa baby, mtoto ataitwaje jamani?
Kwa hiyo unapenda wakuite vipi?
Mimi hata mume wangu napenda niite Lazizi.
Azizi. Okay.
Hani wangu, lakini sio baby. Sababu hata mimi mwenyewe huwa sipendi kumuita mume wangu eti baby, hapana.
Okay, haiwezekani.
Huwa sipendi.
Baby kwa sababu ni mtoto mdogo kabisa.
Ndio anaitwa baby. Sasa mtoto, wewe mtoto akaitwa baby. Mtu mzima akaitwa baby jamani. Sasa kati ya mtoto na mtu mzima yupi baby? Hata kama ndo anasema kwamba mwanamume ni sawa na mtoto mdogo, lakini sio hivyo tena.
Ile vijana nao kiboko. Hawajui kama unaigiza.
Unajua asilimia kubwa mashabiki wengi jinsi tunavyoigiza wao wanachukulia ndo uhalisia.
Ndio uhalisia.
Wanachukulia ndo uhalisia. Kwa mfano kama kwenye sini ya Kibenteni ile ambayo tulikutana na vibaka na mabuba yangu Kicheche, nikawa nimewadhibiti wale. Yule mmoja anataka sijui alishika nini, nikadaka na mkono afu nikampitisha kwenye bega, akatoka, afu nikaja nikamkanyaga. Afu mwingine nikaja nikadaka mkono wake ile chuma, nikaja nikamkabapa afu nikampiga pe. Uhalisia ule kweli mimi nao.
Wakupiga vile.
Yaani mimi niko hivyo. Yaani ukiingia kwenye 18 yangu ukinikorofisha ni sifai. Hata mbogo haoni ndani. Yaani niko hivyo. Sababu walishaniuliza nikamwambia kweli mimi niko hivyo.
Upo hivyo. Hivi uliwezaje pale?
Lakini kama
Maana sikujua pale imekwaje kwaje. Maana imesha pa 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 pa.
sasa wale si vibaka alikuja mmoja alitokea mbele, mmoja alitokea nyuma yetu. Wao walikuwa wanajua watatuweza mimi. Lakini mwenzangu sasa Kicheche yeye alikuwa muoga.
Alafu na hela.
Nikamwambia nawe usinitibue. Mwanamume mzima unakuwa muoga. Ndipo nilipoanza kuwadhibiti mimi sasa.
Sasa pale uliua ndugu yangu.
Lazima niuwe basi na mimi katika uhalisia ndo niko hivyo. Huwa sijaligi kama ninapokasirika.
Okay.
Kichwa changu kimeshakaa vizuri, hata mji wa nne. Huwa sijapitia mafunzo, ila nilikuwa mtundu sana.
Unaipitia mafunzo yote labda wakati wa ujana wako?
Nikikupa historia yangu ya maisha, nilikuwa mtundu vibaya mno. Nilikuwa mtundu sana.
Okay. Bwana, tupe neno moja bwana kwa wale wote ambao wanakutizama, kwa sababu kile ambacho nakifanya kinapendezesha jamii. Dunia kwa sasa hivi imekuwa ni series ambayo inapendwa sana watu. Nadhani unaziona comment wanakusifia, mama vipi, mama mjini.
Kweli mimi mama mjini, lakini mama mjini mimi sio hivyo wanavyonichukulia. Jamani, sisi tunafundisha tu jamii. Kwa sababu jamii jinsi wanavyojiendesha pamoja, sawa mtu unamchukua mshangazi, lakini pia unaangalia na rika, hata kama ni mdogo kwako, angalia na rika, tusizidi sana.
Vizuri sana. Kama ni 5 10 hivi sawa.
Tusizidi sana.
So hata 20 jamani.
Hata 20 sawa, tena mtu kakuacha mbali, mtoto wa kiume kakuacha mbali, I say hiyo hapana. At least kama mnakimbizana kidogo hivi, kidogo ile inakuwa ni afadhali. Alafu pia wakitaka kuchukua benteni, waangalie basi mtu ambaye kajazia, sio ili mradi tu, hapana.
Kwa Kibenteni lazima awe na sifa.
Ile ajazie, akijazia ile afu hata wewe kutoka naye unaonekana kama mko sawa, kumbe mtu umemzidi. Hiyo sio mbaya, sio mbaya.
Okay.
Sio mbaya.
So unakuwa mwembamba mwembamba nini?
Sio mbaya.
Umewasanua hapo.
Tu anasanua. Si ndio maisha yetu yalivyo sasa hivi? Ndio maisha yetu sasa hivi ndivyo yalivyo, na ndio wakina mama sisi ndio tumeamua tupitie huko. Lakini sasa wakitaka kutembea na kibenteni, wasiangalie mtu ambaye ni mdogo sana, waangalie basi mtu ambao rika lake kidogo limesogea, yani at least nataka kushabiana na wewe.
Okay.
Umeelewa eh? Halafu pia waangalie na mtu ambaye kajazia, hata kama mkitoka mnajulikana kama nyinyi umri wenu ni mmoja, lakini kumbe ni tofauti. Na pia umwangalie mwanamume ambaye mwenye heshima zake, anatakiwa awe na adabu, sio ili mradi tu, hapana.
Tofauti.
Ndio maana wanawake wenzetu huwa wanatudhalilisha na wanatuangusha sana.
Da, Bwana mpenzi mtazamaji, tulikuwa na Mahabuba, au sio bwana? Hilo jina bwana limetokea kwenye Kibenteni, ndio hali ya sasa hivi analitumia Mahabuba. Nimefika hapa wanakuita Mahabuba.
Mahabuba ndio jina linalotumika.
Unajisikiaje ukiitwa hivyo?
Anasikia safi tu.
Okay.
Alafu nimetoka kulipenda pamoja Mahabuba, unamwita mume ukiwa naye ndani, Mahabuba wangu na mume naye anakuita Mahabuba. Lakini ndio jina ambalo lime trendi wakati niko na Mahabuba wangu Bwana Kicheche.
Yeye yuko wapi?
Kwa kweli siwezi kusema yuko wapi.
Sawa. Bwana mpenzi mtazamaji, tulikuwa na Mahabuba, au sio bwana? Kazi yetu ni moja tu, kukuletea yale yote ambayo yanatokea.